Tukija upande wa mume, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ibn Abi Shaybah katika musannaf yake anasema, inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaqin min ar-rijal wa kulla dhawaqatin min an-nisa. Inna Allaha, Mtume anaanza na taukidi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbu, hapendi, kulla dhawaqin min ar-rijal, kila mwenye kuonjaonja katika wanaume, wa kulla dhawaqatin min an-nisa, na kila mwenye kuonjaonja katika wanawake. Maulama wasema maana ya dhawaq ni oa wacha, oa wacha, na hii ina sababu ya wurud hadithi kama hii. Kuna bwana katika masahaba alioa, baada ya muda mchache akawacha. Mtume akamuuliza, kwa nini umewacha? Akasema hamna sababu ya Rasulullah. Akaoa tena akawacha. Mtume akamuuliza, umewacha kwa sababu gani? Hamna sababu, amewacha tu mwenyewe, amejisikia kuwacha akawacha. Akaoa mara ya tatu akawacha. Mtume akamuuliza, akajibu vile vile. Mtume ndo akatoa maneno kama haya, akasema inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaq. Bali imekuja katika lafdhi nyingine, ingawa hadithi sanadi yake ina maneno, ametaja al-Imam al-Mawardi asema la'ana Allahu kulla midhwaqin mitlaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaani. Hatari inafika daraja ya laana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaani mtu sampuli gani? Kulla midhwaqin mitlaq, kila mwenye kupenda kuonjaonja, mitlaq, mwenye kuwachawacha. Kuna mtu atakaoe asubuhi, jioni awache, leo aoe, kesho awache, afanya banati za watu ni lu'ba, ni mchezo katika mkono wake, alafu ajitetea tena na aya ya Mwenyezi Mungu anakuambia lan nasbira ala ta'amin wahidi, hatuwezi kuvumilia chakula kimoja bana, tutakula wali siku zote, lazima uchanganye, siku moja ule chips, sijui ule, mpaka aya za Mwenyezi Mungu zatumika vibaya. Kwa hivyo inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaqin min ar-rijal wa kulla dhawaqatin min an-nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi kabisa mtu sampuli hiyo.